Vipi mwanangu?
Kama kaa fresh eh?
Kama kawaida. Oh, mwili umechoka hapa mwanangu.
Ah, mwanangu wewe nao nalala bwana. Sasa hujui kama tayari kushapambazuka au vipi? Ah, nimeita kweli kweli.
Hamna, nimeamka muda mrefu, nimeenda hadi town, sema sasa kwa sababu nilivyoamka tu asubuhi mishemishe zikawa nyingi.
Mm. Mm.
Nimerudi nimechoka, nikasema ngoja niegeshe tena kwa sababu mambo mengi mazuri mazuri nishayafanya.
Ah, bora utulie.
Bwana tu kwa sababu hapa nimeenda town, nimefanya harakati zangu.
Mm.
Nimerudi nimepitia yangu Tandika pale nikafanya vitu vangu.
Mm.
Nikasema ah, hizi hapa naenda wapi tena? Ndio nikasema ni sisi ndo. Unajua?
Yaani hapa unajua nilikuwa naondoka ila natoka tu hapo nasikia mlango kuchu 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 nikaona tayari. Ah, sio kwa kelele zile ndugu yangu. Vipi lakini mishi?
Kama kawa.
Mishe zinaenda eh? Ah.
Mafua kidogo yanasumbua hapa mwanangu, upepo.
Mm.
Wake kaendesha pikipiki hapa mpaka town. Upepo, mafua.
Ah, basi nimeongea na bi mkubwa mwanangu kakuulizia Musa yupo mwana siku hizi aje nyumbani? Nikamwambia Musa wewe hujui sasa hivi kapata kazi. Kwa hiyo kutoka asubuhi sana kurudi usiku sana. Yaani kama hivi weekend ndo hivyo yani unajua. Mm.
Ni kweli mwanangu. Yaani asikwambie mtu.
Mm.
Unajua mimi kipindi fulani hivi kwa sababu watu naonaga wako busy. Ah, mimi niko busy hata simu nashindwa kupokea, nikai simu. Busy gani unashindwa kupokea simu? Kumbe mwanangu, yaani kuna muda simu inaita na hauisikii.
Mm.
Wakati simu iko mfukoni, simu ina vibrate lakini huisikii yani mpaka baadaye unakuja kukuta missed call 10.
Ila
Watu wanakuona kama unadharau, kumbe hamna. Yaani mtu anabanwa.
sema ukipata muda inabidi tuingie kule kwa bi mkubwa kamuone mwana anakuulizia ndugu yangu.
Ah, kwa bi mkubwa atakuja pale maskani, kwa hiyo muda wowote.
Mm. Yeah.
Muda wowote nitakuja. Hey.
Sasa anko, mimi sitaki nikuchoshe sana hapo. Kwa sababu mwenyewe nimekuja tu na harakati ndogo afu nisepe, si unajua? Eh, nisepe.
Ah.
Kwa sababu gani ujue?
Hivi hivi Nanga yupo Nanga mtaani wewe?
Nanga. Nanga yupo.
Nanga yupo.
Eh, Nanga yupo. Nanga yupo pale. Sema ndo kuna kipindi naye alitoka alienda Arusha hivi.
Aenda Arusha.
Ah.
Ana mishe yangu fulani hivi hajanikamilishia yule.
Ah.
Hajanikamilishia. Sema sio mbabaifu ule oga na nini. Sema tu sasa hivi naona mambo yatakuwa yamekaa vibaya.
Sasa ndo nilikuwa nakwambiaje? Mimi sasa hivi si unajua tena ni nipo kwenye ndoza chombo.
Ah.
Eh, na chombo. Sasa ile boda boda ile mimi nimepewa kama mkataba.
Unapiga boda boda?
Sasa nimekimbiza mwanangu hizi siku mbili tatu, mwanangu imekula buyu, kwa hiyo kuna baadhi ya vitu pale vimezingua.
Ah.
Umeona?
Ah, umepata ajali?
So kubwa nilianguka tu hivi kwenye shimo sasa steering ile imepinda, unajua na kuna baadhi ya vitu huku vimenanili. Umeona? Kwa mwanangu nilikuwa naomba unisaidie hapo chochote kitu, mimi nikipata kama 70 tu. Naenda nairekebisha nini fresh.
Sema mwanangu umenikuta kwenye wakati mbovu unajua.
Mm.
Unajua mwenyewe kuna kipengele fulani hivi kinanikabili nimekisolve kile ndo nimetumia hela yote.
Ah.
Yaani hapa sina hata 100.
Oh.
Umeona bwana? Sasa nimeenda mishemishe leo.
Mambo zenu.
Poa.
Safi kwema.
Sasa njoo mara moja. Yaani bora hata nilivyokuona rafiki yangu. Kwanza nina shida kabla ya yote.
Una shida?
Nina shida hapa kama 70,000 hivi. Yaani naomba unikopeshe kesho asubuhi. Mimi pesa yako nakulipa.
Sasa umesikia? Hapa mikeshi sina. Sawa, ipo kwenye simu. Kwa hiyo nitakutumia. Ngoja nikwambie hapa nikitoa hela kwenye wallet hapa. Yule jamaa mwenyewe ananipiga kirungu kiko cha hela na nimwambia sina hela. Yule jamaa nimwambia sina hela. Kwa hiyo akiona natoa hapa nakupa wewe, hata na mimi nimemkataa. Alafu yule mwanangu kweli kweli.
Basi nitumie sasa hivi.
Nakutumia sasa hivi hapa. Alafu usitangulize maneno ya kunikopa. Sawa eh? Wewe unaweza tu ukaja ukatumia sura yako, ukaja ukatumia mwili wako, ukaja ukachukua pesa. Sawa? Ukiwa na shida ndogo ndogo hizo nisitue. Ila hapa siwezi kukupa hivi mkononi kwa sababu yule jamaa nimemkataa. Sijui umeelewa? Kwa hiyo usinilipe, sitaki unilipe wala nini. Mimi nakusaidia tu. Na
Kwa hiyo utakuwa unidai.
Sasa nikudai ili wewe. Kuna vitu vingi, mbona kuna vitu vingi tunaweza ukalipa badala ya pesa.
Sawa basi sawa, mimi si nimekwambia nina shida nayo sasa hivi, nitumie mimi naenda hivi.
Sasa hivi, sasa hivi. Yaani kabla hata hujafika popote pale napo. Yaani sasa hivi nakuingizia. Tena ngoja nianze process za kutuma sasa hivi. Sawa?
Basi mimi naenda.
Au sio?
Yeah.
Ndio hivyo Joy. Hapa mwanangu sielewi kabisa ninavyokuambia, mambo yamekuwa magumu siku mbili hizi, hata hapa ofisini kwenyewe nimeenda kule. Hapa eleweki ndugu yangu, hapa eleweki kabisa. Umeona? Hapa eleweki. Mambo yamekuwa magumu kinoma noma.
Je, si haba maana jambo lilikuwa zito. Mwamala huwa
Hatari.
mimi 70,000.
Ah, basi sawa. Kwa hiyo mwanangu kazini ndo mambo yamekuwa tight uongo. Basi sawa ndugu yangu, mi ngoja niingie hivi kwanza.
Kwa hiyo tunaenda wapi sasa hivi? Tunaelekea huko huko.
Hapa tuingie hivi. Tuingie hivi. Alafu baadaye tutarudi. Au unasemaje yangu? Ngoja niingie hivi kwanza nikarekebisha mambo yangu afu then tutawasiliana basi. Ah, uona? Huu pia mimi mwanangu sana.
Bwana anavyoshangaa yani kama anijui wakati mimi nimetoka hapa sasa hivi. Vipi babu?
Huu pia mwanangu sana bwanangu. Sema tu mimi nikaona hapa sema kuja kukuingilia wewe hivi hivi. Naweza nikachelewa. Kwa hiyo ikabidi niongee na mwanangu hapa ili mradi tufanikishe jambo hapa. Nikamalize matatizo hata hivyo yeye mwenyewe naye ana vipengele vyake hapa. Esh. Na kwani unadaiwa?
Kwa hiyo
Nadaiwa afu sema huyu naye hajatuma kutolea, analeta ubaili kama nini?
Ah, hajatuma. Ah, haina shida. Yaani nasema hiyo hela sikasema kudai huyo.
Tuma 70,000. Ah, hawezi kunidai kwa sababu ameshatamka mwenyewe kwa mdomo wake.
Ah.
Kwa hiyo mimi sidaiwi.
sasa hivi.
Ah, salama.
Safi. Kwema, mimi sidaiwi kabisa.
Umesikia?
Basi sawa.
Wewe si umekuja kunikopa? Eh? Au kuna ushahidi yote tumeandikishana kwamba wewe unilipi mimi hela hii?
Hey.
Wewe umemkopa?
Yeah.
Wewe kaka jamani.
Kama cha mtu kinaliwa, wewe kula hela yangu. Kama cha mtu kinaliwa bure. Na kama mmekuja kunichola ili nionekane mimi mbaya, sawa.
Ah.
Na kama ulitoa pesa kwa halali yako mwenyewe, mimi yani sikudai.
Na akasemaje? Chukua. Si ndio?
Kumbe ulisikia?
Ah, hiyo nilisikia.
Kama cha mtu kinaliwa bure, nipo hapa. Wewe umenikopa pesa hapa na ukaniambia unanilipa kwa riba. Wewe si umesema unanilipa kwa riba wewe? Sasa hizo tu unakuja kuniambia eti wewe nimetoa bure, sijui nimekupa, sijui wewe kwa kipi ulichokuwa nacho? 70,000 unaijua wewe?
Sikia. We wai kwa wakala pale.
Kwani unafikiri mimi ananipagaisha kichwa?
Alafu wewe mtu mzima wewe unajua, alafu una ndevu, acha uchangudoa kwenye hela za watu.
Au we nenda afu utanitumia.
Hela tunatoa na tunagawana.
Ehe.
Tena ushukuru, yani sijakukazia, yani ungetuma hadi ya kulipia.
We nenda afu au utanitumia, nitumie kwenye namba yangu.
Kama hapa nchini hamna waganga wazuri, hela hii italiwa bure. Nipo hapa.
Sasa
Alafu we, sio mwanangu, wewe unauana na mimi?
mbona unaanza kutisha watu Musa?
Sikutishi, mimi natafuta hela kwa jasho. Eti unakuja kumleta chura, eti aje kunielewa. Unaleta Delila, aje kuniteka mimi Samsoni, mimi sinyolewi kipala mwenzako. Alafu nitakuonyesha.
Ah, sasa usifikie huko. Hapo haya mambo yameenda kisayansi.
Nisifikie huko.
Mimi nakwambia kabisa haya yameenda kisayansi.
Kisayansi.
Kwa sababu gani? Mimi nilijua kabisa ndugu yangu wewe. Wewe unakuaga una choyo choyo. Afu una kazi ya wanao. Kwani utukazie sisi bwana wewe ndugu yetu?
Sio nikukazie, wewe utanipa nini mimi? Wewe utanipa nini mimi mpaka nikukopeshe? Nikukopeshe utanipa nini na ndevu zako? Kwa nini usitafute? Mimi natafutaje wewe unashindwa kutafuta? Mimi naweza nikamkopesha mwanamke kwa sababu mwanamke sio mtu wa kufanya kazi ngumu, lakini mimi kama nachimba mtaro, kwa nini wewe usichimbe mtaro? Mpaka unakuja kukopa kopa kwangu.
Sawa, kwani mimi sina vipengele vyangu? Kwani mimi wewe huwezi ukaja mimi nikakukopa?
Sasa wewe msaada sio haki yako, huwezi kulalamika afu kaja panitumia watu waje kunilaghai, unatuma watu waje kuniteka kisaikolojia ili wewe upate hela. Kwa hiyo inaonekana una ni msaada kwako wewe ni lazima upewe. Msaada ni lazima.
Ah, sio lazima, ila kwa nini wewe udanganye sasa useme hauna wakati kumbe unayo bwana? Hayo mambo gani hayo?
Hizo ni akiba zangu kwamba kuna mtu kama ananiingia vizuri natoa. Sasa wewe una ushawishi na mimi wa kunifanya moyo wangu ulegee. Sasa unakuja.
Wewe ulitaka na mimi nikushawishi, si ndio? Nikulegeze sauti.
Sawa kama inawezekana, lakini kama hela yangu mimi nimeitafuta kwa jasho na nimehangaika nayo juu kwenye jua na kwenye mvua, mkatoe hela mkatumie. Nipo hapa.
We Musa, acha kutisha watu bwana.
Na kama ulipata ajali ndogo ndogo ndio utavunjika miguu kabisa.
Acha kutisha watu bwana. Hili jambo dogo tu.
Sawa.
Alafu mimi nimekwambia na vipengele naenda kusolve.
Sawa
Basi sasa si science tu hii imetumika. Wewe unaingia kwenye uchawi, uchawi wa nini sasa?
kama nakutisha.
Ha?
Sawa kama nakutisha. Mimi sina kutisha. Sawa.
Au umesikia? Njoo basi tuzungumze. Anko. Chawi wewe kwa mentali wewe.